Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utolo sitaki tena, marafiki wabaya sitaki tena, mambo ya umbea sitaki tena.
Niache nisome.
Ooh,
Niache nisome. Niache nisome. Niache nisome. Niache nisome.
Oi, Fujo. Njoo, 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 njoo.
Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Aha. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi?
Sangu isomi.
Saa yako haisomi? Hebu njoo kwanza. Aha. Nini hichi kwanza?
Ina nimekuwekea funguo hii iache tu.
Hebu toa, toa. Wewe Fujo utabadilika lini lakini? Toa kwanza licheni hilo, alafu chomekea. Ehe, imekuwaje unakuja sasa hivi wenzako wako darasani?
Picha ningekusimulia mpaka nasikitika mwenyewe alionikuta nyumbani mwalimu. Wewe acha tu.
Umekutana nini?
Baba na mama walikuwa wanapigana.
Baba na mama walikuwa wanapigana?
Mm.
Sasa baba na mama kupigana na wewe kuchelewa shule kuna mahusiano gani?
Shida umeniwahi kuniuliza, ngoja nikusimulie. Nimemaliza kujiandaa, nataka kuja shule. Si unajua mimi siku hizi napenda sana kuwa shule. Baba akachukua kiatu changu akawa anampiga nacho mama. Wavomaliza nachukua kiatu, nashangaa mama akachukua tena mkanda wangu hapo. Kanampiga na mama, akampiga na baba. Yaani nimechelewa kuja shule.
Kwa hiyo sasa hivi Fujo bwana. Kwa hiyo ndo sababu uchelewe kuja shule. Kwanza ngombe toa nani? Toa ulichovaa mkononi.
Isai.
Toa. Baadaye hamna chochote. Kwa hiyo baba na mama wanapigana, baba akachukua kiatu chako, mama akachukua mkanda wako.
Mm.
Ah, Fujo.
Wewe acha tuna.
Chomekea, nenda darasani. Chomekea haraka. Badilika nini Fujo? Chomekea vizuri. Alafu chomekea haraka.
Niache nisome. Niache nisome. Niache nisome.
Chomekea haraka.
Niache nisome.
Vaa mkanda vizuri.
Kwa nini ulikuwa malaya?
Hiki hapa piga.
Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya.
Hiki kiweke hapa katikati.
Ah.
Oa vipi bwana?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Karibu sana.
Asante.
Bwana, juzi nimekupigia simu bwana, uje unaniambia oh, kaka nakuja kesho. Alafu sijakuona tena, alafu nakuja hapa sikuelewelewi vipi? Fika hapo na manunguniko mimi.
Nilitoka kidogo zamani niliwahi kufunga pale, kuna sehemu nikaingia changu.
Alafu hizo ratiba za kufunga mapema pale napita kila siku nakutaga mmefunga mapema mapema. Kwa nini unafunga mapema wakati wateja ni wengi pale Ulaya?
Hamna, kuna sehemu kidogo naingiaga, unajua nilitoka kidogo.
Ushakuwa muni wewe. Ah, sawa, he. Fanya hivyo basi mazingira ya pesa maana biashara vipi lakini?
Biashara inaenda tu mdogo mdogo kama kawaida, ni sio sana.
Maana sasa hivi una wiki ya pili hiyo hujaonana.
Hamna. Fresh tu.
Funga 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 vipi bwana Kimunyu?
Hamna hela hizo sana.
Eh. Eh? 12?
12,000 tu, kazi ngumu mjomba, watu hawaji.
Wiki mbili 12,000.
Watu hawaji blaza, yaani watu kasheshe pale mjomba wangu.
Hauko sehemu, shika kwanza hela. Shika kwanza hii hela. Adapter zipo kazini?
Adapta zimeisha zote.
Kadirida,
Adida nazo pia zimeisha.
flash
Flash pia nazo zimeisha nazo.
12,000.
Vingine watu wanachukua watoi hela, tatizo lako sichokijua. Kuna wengine wanachukua watoi hela.
Hivi unanitania Kimunyu, unanitania mimi au?
Kuna wengine wanalipa baadaye.
Unanitania mimi au tunaleteana masiala kwenye kazi?
Mimi sio kama nakutania, yaani
Wiki mbili hakuna kadirida, hakuna flash, hakuna.
watu wengine wanachukua wanachelewa kulipa.
Anayechukua ni nani? Na nani aliokupa madaraka ya kukopesha ofisini kwangu wakati nilishakataza masuala ya kukopa kwenye ile ofisi? Au sijakwambia masuala ya kukopesha kwenye ile ofisi?
Kuna baadhi ya wateja wa kila siku, kwa hiyo unakopea kidogo.
Unaniongelea kawaida sana Kimunyu, yaani unaniongelea kawaida sana. Alafu sitegemei kabisa kuona hivyo maisha. Sasa hivi mdogo wangu umebadilika sana.
Hali ngumu sasa hivi pale watu
Unajua nilianza kukupigia simu toka wiki iliyoisha, nilikuwa najua itakuja kutokea hili jambo. Zile flash tunaziongezaje kwa hiyo 12,000? Kadirida tunaziongezaje kwa hiyo 12,000?
wakilipa tunaongeza, yaani mpaka wiki inayokuja yaani wiki inayokuja fresh kabisa. Wewe zuia kwanza hii hapo. Yaani pale kuna watu wanakopa tu wengine. Wewe chukua kwanza hii.
Wewe mdogo wangu unanitania sana kwenye ile ofisi. Unajua ofisi ile inakusababisha unaishi kwa ajili ya ile ofisi.
Hii
Unavaa, unapendeza hivi kwa ajili ya ile ofisi.
ndio najua sema ndio hivyo, ila mimi hii
Unailetea dharau ile ofisi. Pesa yangu unaitumia vibaya, si ndio?
naipambania hiyo hapo. Hiyo imeisha, naipambania. Imeisha, inaipambania. Wiki inayokuja hapo.
Yaani mimi nakaa najua unaniletea pesa, unaniletea 12,000.
Hiyo naipambania.
Wewe uko serious kweli na ile kazi au umechoka kazi wewe?
Hamna kazi ngumu tu. Mimi naipambania na wiki inayokuja mimi kiasi kimeongezeka.
Wewe hauko serious na kazi. Kadirida zimeisha. Ni kesho na kupumzisha kesho kutwa na kuomba niletee hela ya vitu vyangu vyote. Sitaki tena mazungumzo na wewe, naomba uondoke. Kesho nakupa upumzike, kesho kutwa nahitaji hela nikanunue mzigo niweke ofisini. Kama huwezi niambie blaza, ofisi yako hii siwezi, uondoke. Sawa? Sitaki maisha ya kusumbuana tena. Haya.
Hatutofautiani akili, tunatofautiana jitihada. Mwalimu natimiza wajibu, kufundisha na kufanya malezi. Hatutofautiani akili, tunatofautiana jitihada. Wengine wanasoma, wengine wamelala. Soma ufaulu wewe mwanafunzi, soma kwa bidii, elimu mkombozi. Mwalimu natimiza wajibu, kufundisha na kufanya malezi.
Hivi Mwajabu, yule mwalimu Innocent umemuelewa kweli? Maana zile porojo zake mimi hata hazijanikaa mwenzangu.
Si mtu na wewe, hem, jaribu kumsikiliza sana. Mimi kusema ukweli, kuna maneno kayaongea yamenigusa, yaani amenigusa kabisa kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Si mtu, tubadilike basi hata kidogo. Hivi unajua watu kibao, wadada kibao huko majumbani ambao wana tabia kama za kwetu hawajafika popote, hawajamaliza shule, maskini ya Mungu, mimba imebandikwa nje. Sasa hivi watoto kibao, hadi ukipita vitu vingine vinakuomba hadi hela. Eh? Si mtu, tubadilike jamani, pale saa katuhusia sana. Sije familia zetu tunazijua. Kwa mfano mimi ndio mtoto wa kwanza. Mimi ndio mtoto wa kwanza kwetu. Tubadilike jamani, tuwasaidie wazazi wetu. Wazazi wetu wenyewe ndio wale watutegemea sisi. Eh? Tubadilike shoga yangu. Yaliyosema saa pale aliyosema mimi ameniingia. Tena ameingia sana kwenye uvungu wa moyo wangu. Sasa kama unataka kusikia, kama unataka urafiki na mimi uendelee. Tufanye alotaka saa.
Kama uwezi, mimi mwenzio haka zile tabia za sijui kufanyaje, uasherati, uzinzi, sijui mabwana, mimi haka sasa hivi sitaki. Nataka nimalizie zangu shule tena mwenzio. Sasa hivi mtu akinifuata eti nakupenda sijui na aka sitaki, nawaambia niache nisome mwenzangu. Elimu yangu ndio itakayonikomboa mimi na wazazi wangu. Kipindi mimi nimefeli au nimepewa mimba mtoto watu nahangaika, nitakuwa mimi na ndugu zangu na mamangu na babangu huko nyumbani. Hatakuwepo nani, sijui nani, sijui James, sijui nani, sijui nani, hatakuwepo. Mimi aka niacheni nisome mwenzenu. Wewe unaonaje?
Yaani kidogo sana nafikiria mimi nikiacha mambo sasa hivi ila napata wapi? Yaani wewe naye kama wale wale kama ticha tu. Labda nitajaribu.
Si mtu, si mtu, si mtu.
Bwana wewe, hebu acha ngonjera zako hizo. Yaani na wewe upo kama wale wale saa Innocent. Yaani eti unavyofikiria mimi nikiacha yale mambo unadhani mimi hela nitapata wapi? Umeanza porojo zako hizo. Kama vipi tuondoke bana. Hebu twende.
Si mtu, si mtu, si mtu. Mimi nakwambia wewe.
Si mtu nini bwana wewe? Hebu twende nyumbani huko bana. Umeanza.
Niache nisome, niache nisome, niache nisome, niache nisome.
Kwa nini ulikuwa malaya? Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utolo sitaki tena, marafiki wabaya sitaki.